Jamani, sisi tunashukuru sana, tumepokea msaada huu mkubwa kutoka kwa wenzetu. Amemtaja mmiliki mkuu, mkurugenzi mkuu, mzee wetu SHUBASH Patel, ambaye pia ametoa msaada huu kwenye nchi nzima kama ambavyo amekwisha eleza mwakilishi wake. Msaada huu unatumika kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweka maji na kunawa mikono yetu, kwa sababu ndio ugonjwa huu hasa unadhamiria kwamba wote tunawe mikono, lakini zaidi tujikinge na maradhi haya ya corona, kwamba ugonjwa huu bado upo, lakini zaidi tuendelee kuwa na tahadhari katika kila sehemu ambako tunakwenda. Kwa hapa nipo na wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika mkoa wetu wa Mbeya, na matanki haya yatagawiwa matanki matano matano, seti tano tano kwa kila wilaya. Kwa watakaopokea ni wakuu wa wilaya. Rai yangu ni kwamba kwa mfano njia ya kwenda Rungwe limoja likaanza kuwekwa pale Kiwira ambako watu wako wengi, lakini inawezekana kila mmoja hajajitambua kuhusu kunawa mikono. Njia za kwenda Mbarali limoja wapo lianza kuwekwa Igurusi pale kwa wale vijana wetu ambao wanauza vitu kwenye magari bila kuvaa barakoa wala bila kunawa mikono, lakini wanauza vitu kama vyakula. Sasa ni muhimu sana tuanze kuwaeleza. Tumekusha waeleza sana, lakini wakati fulani nadhani wanasubiri mpaka watu wafe hapo hapo kama 30, 40, 50 ndio wajue kwamba ugonjwa huu ni hatari. Tunachokifanya, tunachukua kwanza tahadhari kuliko kuja kwanza kuingia gharama kuutibu ugonjwa. Kwa hiyo wakuu wangu wa wilaya wote wataondoka nayo haya, watajua namna watakavyowafikisha, lakini pamoja na misaada mingine ambayo tunaendelea kuitafuta ili kuhakikisha wale wahudumu wetu wanaowahudumia wagonjwa, mgonjwa awe ni wa COVID au ambaye sio wa COVID, suspects au ambaye sio suspect, basi wawe kwenye tahadhari. Vile vifaa ni vya muhimu sana, kwa sababu unapokuja kuambiwa mgonjwa huyu sasa ana virusi vya corona ama mgonjwa huyu ana virusi vya Ebola, basi usishtuke kwa sababu ulimuhandle with care.
Sisi manake mkurugenzi wa kampuni huu wametoa msaada kwa nchi nzima kwa ajili ya kupambana na hizo gonjwa ya COVID-19. Katika Tanzania bara ametoa seti ya tenki na beseni na ndoo ni 1000. Ina maana kila mkoa ni seti ni 25. Zanzibar pia ametoa hizo seti za tenki na nini ni 500. Mimi ndio nimekuja niaba ya mzee SHUBASH Patel nikabidhi hizo vifaa kwa ajili ya kupambana na gonjwa huu hapa. Na pia sisi tupo hapa kwenye mkoa wa Mbeya tunajenga kiwanda chetu cha Sayona Drinks. Tupo karibu na uwanja wa ndege.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu, wakurugenzi, nimepewa nafasi ya kushukuru baada ya hotuba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashukuru kwa maelekezo yako kwamba vifaa tunavyovipokea hivi vinakwenda sasa kwenye mawilaya, na kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu tunakushukuru sana kwa kutujengea uwezo kwa katika kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Lakini tuendelee kushukuru jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na msimamo wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea shughuli zao na bila kuathiri afya zao, kwa maana ya kwamba waendelee kufanya kazi huku wakiwa wanajikinga. Na sisi wakuu wa wilaya kwa niaba yako katika maeneo yetu tunaendelea kuhamasisha watu, wanaendelea kufuata taratibu, na ndio maana unakuta kwamba mwanzoni wakati tunaanza kupokea ugonjwa katika mkoa wetu kulikuwa na wasiwasi mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi baada ya watu kuelewa na kuanza kuhakikisha kila mmoja mmoja anajikinga, basi sasa hivi kidogo pametulia na tunaendelea na kazi vizuri.